Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Tuna topiki nzuri inasema njia kuu nne nzuri rahisi za kufunga na ili Mungu umkaribishe kwenye maisha yako. Unahitaji kumwona Mungu kwenye maisha yako. Umehangaika sana kuomba, kufunga, kuombewa, lakini matokeo ya maisha yako yanazidi kuwa mabaya. Je, wewe ni miongoni mwa badala ya kuongezeka kadri unavyozidi kumtafuta Mungu unazidi kushuka na kupoteza mwelekeo? Je, maadui zako wanaongezeka na wanakushinda? Je, unapofunga unapata mashambulizi makubwa zaidi na amani inapotea? Wengi hayo yamekuwa yakiwaathiri. Leo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kufundisha hili na litabadilisha historia ya maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kujua ni kujua misingi ya mfungo kimaandiko. Ukisoma kitabu cha Isaya 58, ukisoma kitabu cha Mathayo 6, ukisoma kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 20 na Isaya 59:1 hadi 2, kuna maelekezo ya mfungo, na maelekezo hayo ndo naenda kukuelekeza ambayo yatakuongoza katika kumtanguliza, kumjua na kumfahamu Mungu ili uweze kushinda kila vita. Cha kwanza, kula chakula cha kiroho ndo ishara ya kwanza ya mfungo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 4:4, maandiko yanasema hatutoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kumbuka Bwana Yesu aliongea hilo neno akiwa kwenye mfungo wa siku 40 akiwa anajaribiwa na Shetani. Shetani alipoona Yesu Kristo amekamata jiwe akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, basi geuza hili jiwe liwe mkate. Kwa hiyo Shetani alitaka amwangushe Yesu Kristo, amtoe kwenye mfungo, amlishe chakula cha kimwili badala ya chakula cha kiroho. Sasa na wewe unapofunga, cha kwanza kula chakula cha kiroho. Kuna wengi leo wanafunga lakini hawana muda wa kuomba na hawana muda wa kusoma neno, na neno ndo msingi. Maana Shetani alishindwa kwa neno. Yesu akamwambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Imeandikwa, mheshimu Mungu peke yake na kumwabudu yeye peke yake. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 na Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13, utajua ni nini namaanisha. Lakini cha pili Mungu anachotaka unapofunga ukifanye, ikimbie dhambi. Funga dhambi, uziache. Kuna dhambi inakutesa mpaka leo. Huenda ni uchungu, huenda ni kutosamehe, huenda ni matendo ya kimwili kama zinaa, ulafi, uongo, labda mawazo mabaya na mambo mengi sana yanayohusiana na kujitenga na Mungu. Sasa yale yaache. Soma Isaya 1:10 mpaka 20, Isaya 59:1 na 2, Isaya 58. Utagundua Isaya 59:1 na 2 anakuambia mkono wa Bwana haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini pia ukisoma Isaya 1:1 mpaka 20 anakuambia mtaomba maombi mengi, mtafunga, mtafanya ibada, lakini anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, kwa sababu hiyo ndo njia. Alafu akasema saidia yatima na wahitaji. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Ayubu ya Yakobo 1:27 anakuambia dini safi isiyo na taka mbele ya Mungu ni kuangalia yatima na wajane, lakini na kuacha dhambi, kujitenga na dunia. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:3 sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 anakuambia atendaye dhambi ni wa Ibilisi, lakini asiyetenda dhambi shetani hamgusi. Yohana wa kwanza 5:18. Lakini kitu hicho hicho Isaya 58 anatuambia lazima tuondoe uovu kati yetu, lakini pia tuwe tayari kuwasaidia wengine wahitaji, na hapo ndipo mfungo wetu utaweza kutufanya tuondoe kiwi, tuondoe giza na vifungo na kushindwa na vita inayotukabili kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini cha tatu, saidia wahitaji, wajane, yatima, walemavu, wafungwa, jitoe. Huo ndo mfungo Mungu anaouangalia zaidi. Soma kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 20 na Isaya 58 imeeleza vizuri. Wengi wanahisi kufunga ni kujitabisha nafsi zao, Ni kwenda milimani, unafunga siku ngapi, unakuta wengine wanaugua sawa vidonda vya tumbo. Lakini jiulize, je, umepata matokeo? Je, umemkaribia Mungu? Je, Mungu anaonekana? Je, uwepo wa Mungu unazidi kuwa kwenye maisha yako? Kumbuka Zaburi 105 mstari wa 4 anakwambia tumtake Mungu na nguvu zake na uso wake. Yeremia 33:3 anakwambia tumuite naye atatuitikia, atatuonesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Sasa hayo yote yanamhitaji mwanadamu atembee katika misingi ya kimungu. Maana Mungu mwenyewe amesema kwa kinywa chake kwamba ni baba wa yatima na mume wa wajane. Lakini pia akasema dini safi sio nataka ni kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Kwa hiyo ukifata yale Mungu anayoyataka, hiyo ndo imani kamili, huko ndo kumkaribia Mungu, hayo ndo mahusiano yako na Roho Mtakatifu, mahusiano yako na Baba na Bwana Yesu Kristo. Lakini kitu cha nne katika mfungo wako, ili uweze kuwa na matokeo na uweze kumwona Mungu akibadilisha maisha yako, lazima usamehe na kuomba toba kila wakati. Ukisoma Mathayo 6:14-15, anakuambia tusiposamehe wao makosa yao watu wengine, Baba na sisi hatotusamehe. Lakini Marko 11:25 hadi 26 anahitaji Mungu tusamehe ili tuweze kuona matokeo makubwa. Kwa hiyo basi, omba toba unapokosea, lakini pia samehe na kuachilia. Bariki wanaokulaani, ombea wanaokuudhi, samehe waliokosea, usilaani, bariki. Ombea maadui zako mema. Kila unachopanda utavuna. Ukibiringisha jiwe litakuponda, lakini ukipanda njegele utavuna njegele. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda chuki utavuna chuki, ukipanda laana utavuna laana, ukipanda kutosamehe utavuna uchungu na maumivu. Maisha yako duniani, kwa nini kila wakati, kila muda, kila sekunde haufati yale neno linachosema na Mungu wa mbinguni anachosema? Ni kweli unamtafuta Mungu, unakesha makanisani, unajifanya umeokoka, unazunguka hapa na hapa, umewekewa mikono sana, lakini matokeo ya maisha yako ni maumivu, mateso. Umewekewa mikono hadi kichwa, nywele zinaanza kutoka, lakini majanga hayaishi kwenye maisha yako. Kwa nini usijifunze haya niliyokufundisha, ukaanza kutembea nayo na kutembea vizuri na Mungu katika utakatifu na kusamehe na haki na kweli, ili uweze kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako? Wengi wanahisi kumtafuta Mungu au kuwa karibu na Mungu ni maombi marefu. Wengi wanahisi labda ni kufunga mfungo hadi wanaugua vidonda vya tumbo. Wengi wanahisi ni kukesha usiku na mchana kuomba. Hapana, hayo ni mazuri, lakini ukizingatia kwanza haya niliyokufundisha ya kutengeneza uhusiano wa karibu na Mungu, hayo ukiyafanya yanapata kibali. Maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo, sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo, lakini anasema maombi ya mwenye haki ni furaha, maombi ya mwenye haki ni manukato. Lakini maandiko yanasemaje pia? Anakuambiaje? Mwenye haki wangu, anakwambia ataishi kwa imani. Lakini pia anakwambia hivi kwamba mwenye haki wangu akiomba atajibiwa, na yeye atafanana kama mti uliopandwa karibu na chemichemi ya maji, unaozaa kwa majira yake. Soma kitabu cha Zaburi 1:1-6. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Asante.